E24 Online TV.
Hujambo mtazamaji wa E24 Online TV popote pale ulipo, karibu sana kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo, taarifa ambazo kwa sasa hivi unapaswa kuweza kuzipata, lakini usisahau sana kusubscribe, kulike, comments ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Taarifa kubwa ambayo tulionayo hapa ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Nabi Mohamed Nabi, huenda anaweza katimuka ndani ya klabu ya Young Africans endapo tu klabu hiyo asipoifikisha hatua ya makundi, lakini pia hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii imekuja mara baada ya yeye kushindwa kuweza kuipatia matokeo mazuri klabu hiyo. Sasa tunajadili amepewa mechi ngapi kuweza kuondoka, amepewa mechi ngapi kusubiriwa kuangaliwa, je atafanya vizuri. Sasa Nabi amepewa mechi tatu kuhakikisha kwamba hizi mechi amepewa ni mechi ambazo za kujipima. Endapo asipofanya vizuri, maanake klabu ya Young Africans inakuwa haina mpango pia wa kuweza kubaki naye, kwa sababu amepewa mechi tatu. Mechi ya kwanza atacheza kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Al Hilal ambapo anacheza siku ya kesho. Endapo akishinda, maanake kibarua chake kinabakia, lakini akipoteza inakuwa ni mechi yake ya kwanza, anasubiria game mbili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Asipofanya vizuri kwenye gemu hizo mbili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, maana yake kwamba atatimuliwa kazi, kutokana na kwamba target kubwa ndani ya klabu ya Young Africans ni kuweza kufanya vizuri kimataifa zaidi, kwa sababu ukiangalia wachezaji waliowasajili ni wachezaji ambao wengi wao ni wachezaji ambao ni professional. Ukiangalia Fiston Kalala Mayele, ukiangalia akina Juma Shabani, akina Lomalisa, akina Bernard Morrison, hao wote ni wachezaji wa kimataifa. Sasa ukiona wachezaji wa kimataifa afu timu haifanyi vizuri, lazima wataangalia changamoto. Je, kwenye benchi la ufundi liko vipi? Maana yake lazima watakuforce kukuangalia benchi la ufundi linazungumza nini na mwalimu plan B ile plan yake inakuwa iko vipi. Lakini sasa mjadala mkubwa ukabaki kwamba je, kwani chanzo ama tatizo ni Nabi ama tatizo ni wachezaji? Wengi wao uongozi wa klabu ya Yanga wenyewe unazungumza kwamba tatizo kubwa lipo kwa kocha mwenyewe, lakini ukiangalia wachezaji alionao akina Aziz Ki ni wachezaji ambao ni wazuri sana. Je, unawatumiaje kwenye michezo ya kimataifa? Hapo ndo kunakuwa bado kuna swali kubwa la kuweza kujiuliza. Lakini ukiangalia uongozi kwa michezo hiyo mitatu aliyompa Nabi kuweza kubakia ndani ya klabu hiyo, unaona kwamba ni michezo ambayo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kutokana na kwamba ukiangalia unapofanya vizuri kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, pengine umefanikiwa kwenda hatua ya makundi, maanake klabu inapata bilioni 1. Lakini pia unapotoka kwenye hatua ya makundi pesa inaongezeka, unaenda hatua ya robo finali pesa inaongezeka, maanake klabu inataka kujilipa kupitia kwenye michuano mbalimbali. Sasa kama klabu inashindwa kujilipa kupitia kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa, maana yake kwamba haiwezi kukuvumilia kuweza kubaki na wewe. Lakini tunaangalia Nabi, pengine uongozi unamuonea, lakini ukiangalia Nabi kusema pengine uongozi unamuonea, unaweza kusema kwamba kwa upande wangu mimi naweza nikasema wanamuonea kwa asilimia kubwa kuweza kumpa mechi tatu za kimataifa na kuweza kumtimua. Endapo akifanya vibaya watamtimua. Maanake kwangu mimi naweza nikasema kwamba wanamuonea kwa sababu ukiangalia Young Africans wana muda mrefu hawajafanya vizuri kimataifa. Wana muda mrefu hawajafanya vizuri kimataifa. Sasa unapokuja kumjaji mtu na ukiangalia mtu ana mwaka mmoja na sasa hivi anaelekea mwaka wa pili akiwa na klabu hiyo, akichukua ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, akichukua ubingwa wa FA Cup, akichukua ngao ya jamii. Ukiangalia ana makombe matatu kawaletea. Na ukiangalia makombe matatu ambayo amewaletea, mlikuwa na muda gani hamjayapata? Ukiangalia walikuwa na muda wa almost miaka 4 mfululizo hawajapata makombe haya. Sasa unapoyapata makombe yale kwa mwalimu mwingine na ukimaliza ligi hujapoteza game yoyote, manake lazima mwalimu utampa heshima kubwa ambayo ameionyesha ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini unapokuja kumjaji kwenye michezo ya kimataifa, manake tunaanza kuangalia kikosi ulicho nacho. Kikosi ambacho ulicho nacho Young Africans ni kikosi ambacho tunaweza tukasema kwamba ni kikosi kizuri sana kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini kwa kimataifa zaidi ni kikosi ambacho ni kidogo sana, hakina upana wowote, kwa sababu kutokana na kwamba kwanza wachezaji walionao ni wachache sana ambao wenye high performance.
Lakini pia ni wachache sana wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa. Ukiangalia Fiston Kalala Mayele, moja kwa moja tunajua ni mchezaji ambaye mwenye uzoefu mkubwa. Akina Aziz Ki ana uzoefu mkubwa, akina Shabani Juma wana uzoefu mkubwa, akina Diarra wana uzoefu mkubwa. Sasa tunaangalia pia namba nyingine, tunaangalia kwenye eneo la defense, kuna mtu kama anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukiangalia mchezaji huyu hana uzoefu mkubwa kwenye michezo ya kimataifa. Akina Dickson Job hawana uzoefu mkubwa kwenye mechi za kimataifa. Akina Shomari Kibwana hawana uzoefu mkubwa kwenye mechi za kimataifa. Akina Fei Toto hawana uzoefu mkubwa kwenye mechi za kimataifa. Sasa unapokuwa na idadi namba kubwa ya wachezaji ambao hawana uzoefu mkubwa kwenye mechi za kimataifa, maana yake huwezi kwenda moja kwa moja kuweza kumjaji mwalimu. Lazima utaangalia kwamba je, nije na mpango mkakati upi endapo msimu huu nisipofanya vizuri, msimu ujao nije na mpango mkakati upi ambao utanipa matokeo yaliyo mazuri. Lazima utaandaa mbinu mbadala za kuhakikisha timu inaweza kufanya inapata matokeo yaliyo mazuri. Lakini pia ukiangalia hata hawa tunaosema wachezaji professional, kuna wachezaji wametoka kwenye vilabu vyao, walikuwa wachezi kwenye kikosi cha kwanza. Mfano mzuri ukiangalia kuna Lomalisa, kwa wachezi kikosi cha kwanza. Maana yake unapokuwa na mchezaji huyu ambaye hachezi kwenye kikosi cha kwanza, lazima uweze ukasema kwamba atakupatia kila ambacho unahitaji kukipata kutokana na kwamba ana muda mrefu hajacheza kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia idadi kubwa numbers ya wachezaji ndani ya klabu ya Young Africans, unaona ni namba ambayo wengi wao hawana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa. Leo hii utakujaje kumjaji mwalimu wakati wachezaji ulionao si wachezaji walio wengi si wachezaji wenye uzoefu mkubwa, hawana mechi nyingi za kimataifa? Lazima hauwezi ukamjaji mwalimu. Lakini mwalimu unaweza ukamjaji kusema kwamba pengine huyu kila mchezaji pengine umemchukua Aziz Ki sawa, unaye umemchukua pengine wachezaji akina mchezaji huyo pengine unatoa Nkana, unapambana na vilabu kama Nkana, unapambana na vilabu kama National Ahly, unapambana na vilabu kama AS Vita, unapambana na vilabu kama Wydad Casablanca kwenye masuala mazima ya kiusajili. Hapo ukiwa unapambana na vilabu kama vile, tunaweza tukasema kwamba mwalimu kafeli kwa sehemu kubwa kuweza kukiongoza kikosi hiki. Lakini kama hupambani na vilabu kama Wydad Casablanca kina National Ahly kuwania wachezaji, maana hatuwezi tukasema kwamba klabu itaweza kufanya vizuri. Mfano mzuri, angalia Simba. Simba alikuwa anapambana na vilabu vikubwa sana. Augustine Okrah au Augustine Okrah alikuwa vinahitaji vilabu vingi sana, lakini Simba amempata. Alikuwa anahitaji akina Wydad Casablanca, alikuwa anamhitaji akina National Ahly, lakini Simba tayari wameshamchukua mchezaji yule. Akina Henock Inonga alikuwa anawaniwa na vilabu vikubwa, lakini Simba tayari wameshamsajili. Kukifikia level ile ya kupambana na vilabu kama National Ahly, Wydad Casablanca kwenye michezo hii, amini kwenye kuwapata wachezaji, maana yake tunaweza kusema kwamba huo ni ukomavu. Lakini ukianza kulinganisha Simba na Yanga, Simba anavyo perform vizuri kimataifa, Simba je, yule kinachombeba uzoefu alionao kwa wachezaji waliopo. Ukiangalia wachezaji idadi karibia first 11 wote wana uzoefu mkubwa. Angalia akina Jonas Mkude, akina Pape Othman Sako, akina nani, akina Shabalala, hawa ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kwenye michuano mikubwa. Tunakumbuka wakati anapigwa 5 Simba, alipigwa akienda Misri akipigwa 5, akienda Kongo akipigwa 5, akienda wapi anapigwa 5. Ukiangalia namna jinsi ambavyo Simba kwa namna alivyopitia kwa misimu ile, unaona kwamba Simba walijijenga. Mara kwanza walikuwa wanachezea 5, lakini msimu uliofuata wa kwanza alianza kupunguza idadi ya magoli. Hadi sasa hivi tunazungumza Simba anafanya vizuri kimataifa akiwa kwenye mechi za nje, lakini pia akiwa nyumbani. Maana yake walitengeneza msingi ambao utahakikisha kwamba almost pengine miaka miwili ijayo tutafanya vizuri kutokana na kikosi ambacho tunakitengeneza. Kwa hiyo kwa uongozi mzima wa klabu ya Yanga, si sahihi sana kusema kwamba Mohamed Nabi kumpa mechi tatu na kuweza kumfukuza. Lazima tuangalie pia na kikosi tulicho nacho na wachezaji tulionao, je, wana uzoefu gani kimataifa? Hapo tukiligundua hilo, maanake hatuwezi kumshikia mkono ama hatuwezi kumchukulia hatua Mohamed Nabi kusema kwamba huyu ndo anafailisha timu kuweza kushindwa kupata matokeo mazuri ya ushindi. Kwa hiyo kwa Young Africans inatakiwa wawe wavumilivu ili kuhakikisha kwamba mafanikio ambayo malengo yao ambayo wanatarajia, maana yake kwamba lazima wayape muda ili kusudi kuweza kufikia ndoto zao ambazo walizonazo. Usisahau sana kusubscribe, kulike, comments ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Jina langu naitwa Jumaa Salu.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.